Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udondozi. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni 640 wapata ufadhili wa masomo wa Samia, ni waliofanya vizuri masomo ya sayansi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali wadau wajifungia siku tatu mitaala ya elimu. Habari katika ukurasa wa 3. Wanaotelekeza maeneo kunyang'anywa, habari ni katika ukurasa wa 5. Bilioni 4 kufundisha vijana kufuga kibiashara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika moto wa watoto wanne wa familia moja, habari ni katika ukurasa wa 3. Dereva bodaboda achinjwa, mke akishuhudia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Kinana aungwa mkono viongozi kuitwa waheshimiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vishoka wakithiri ofisi za umma, ni wale wanaowezesha huduma za haraka TRA, uhamiaji na ardhi. Wachambuzi wataja urasimu, rushwa na uzembe wa sababu maofisa wapinga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mbatia, mkutano wa NCCR umeingilia mahakama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Polisi washikilia 15 mauaji ya wafugaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika sheria, wadau waungana na familia kutaka uchunguzi waliouawa na polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mwananchi limeandika kaya zaidi ya laki kuondolewa TASAF, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Padre anayedaiwa kunajisi kortini muda wowote, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sheria ya uchawi ilivyogawa na sheria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bodaboda achinjwa mbele ya mke wake ni pamoja na watoto wake wachanga. Chanzo cha mauaji bado kitendawili, wananchi walaani wasema ni unyama uliokithiri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mzee wa upako amkubali Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wadau kujadili mapitio sera elimu na mitaala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti Majira likiandika NMB yashinda tena tuzo ya benki bora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni magari ya serikali yalivyo hatari ajali, takwimu vifo vya utendaji za shtua jeshi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika CRDB yatimiza ahadi ya Rais Samia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wasiojulikana wamzuia Mbatia kuteta na waandishi wa habari, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika avunjika kiuno akiangua nazi usiku wa manane, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika BOT yachukua hatua kukabili mfumuko wa bei, habari ni katika ukurasa wa 2. NMB yashinda tena tuzo ya benki bora ya wateja binafsi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mtoto anajisiwa choo cha shule, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika michezo, Mandonga mtukazi, ndonga ya jicho Mtwara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la NCCR mageuzi, kuna mkono wa mtu, Mbatia wenzake wazuiwa kukutana na wanahabari hotelini Dar, walaani zuio la mahakama kupuuzwa, wajipanga kivingine, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mauaji ya kutisha bodaboda, avamiwa achinjwa kitandani mbele ya mkewe kichanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mfadhili Kindakindaki CCM hakatwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mchungaji adaiwa kula kondoo wake, atuhumiwa kutorosha mke wa muumini wake, askofu afunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni mwanafunzi abondwa kwa utapeli wa baiskeli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. NMB yashinda tuzo ya benki bora tena, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Michezo, Yanga Simba mikakati mizito CAF, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni haijapata kutokea, serikali ya Rais Samia kuandika historia sekta ya nishati, Kigoma yaunganishwa umeme wa gridi ya taifa, mabilioni yaokolewa, mjumbe kamati ya huduma ya bunge ya nishati na madini apongeza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti Uhuru limeandika harambee ya Chongolo ya kusanya shilingi milioni 220, lengo ni kujenga kanisa la KKKT usharika wa Mafinga, akabidhi shilingi milioni 40 kwa niaba ya chama na serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kibano wanaofaika feki TASAF, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kamati kuu NEC CCM kuketi Dodoma, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Maagizo ya waziri meneja wa TANROADS, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika waziri aeleza mchango wa sekta ya uvuvi ulivyopaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Siku 4 za serikali kutatua migogoro ya ardhi Dodoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maelezo ya Dr. Mpango kwa viongozi wa dini nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni fundisheni vijana maadili mema, Dr. Mpango. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Utandawazi chanzo cha mmomonyoko maadili, Abdul Gulam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri asitisha ujenzi eneo la serikali Tunguu, habari ni katika ukurasa wa 2. Wananchi mkoani watakiwa kuunga mkono mapambano ya udhalilishaji. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Masudi azitaka serikali za mitaa kubuni miradi ya maendeleo. SMZ yakanusha ujasusi wa mkurugenzi Zipa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika Warusi wapinga kukusanywa kwenda jeshini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kamati MPC yaridhishwa mwenendo wa uchumi. Robo ya kwanza ya mwaka 2022 uchumi wa Tanzania bara ulikuwa kwa asilimia 5.4 ikilinganishwa na makadirio ya asilimia 4.7. Thamani ya shilingi ya Tanzania kuendelea kuwa tulivu. Akiba ya fedha za kigeni hadi mwishoni mwa mwaka 2022 inatosheleza kuagiza bidhaa huduma kutoka nje ya nchi kwa miezi 4.5. Habari ni katika ukurasa wa 4. Makamu wa Rais Dr. Mpango anataka viongozi wa dini kulea vijana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wizara ya Elimu kukutana na wadau kujadili mabadiliko ya mitaala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika NMB yashinda tena tuzo ya benki bora wateja binafsi Tanzania. Habari katika ukurasa wa 5. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika du Simba ya msurprise Mgunda yampiga chini Msauze Agosto kazi wanayo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Morrison Nabi Awaka Kisinda pewa kazi maalum, bosi mpya Yanga anza na Al Hilal. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Prisons hasira zote kwa Azam FC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pogba ngoma ngumu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Championship mambo yamenoga, Lusajo amkuna Mkongo, hadithi ya msala inapatikana pia kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. UEFA Nations League leo Jumatatu ni England vs Ujerumani saa 3:45 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON Under 23 leo ni Sudan Kusini vs Tanzania saa 10 kamili jioni Rwanda.
Na taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti za Sport mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mgunda, tunarejea ubora wetu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jifua tu kazi juu ya kazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari hii ikipambwa na picha ya Nasreddine Nabi. Kocha akipanga aikodolea macho Club Africain. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Sasa ni Jude Ulaya, habari ni katika ukurasa wa 22. King ahofia utimuliwa taifa ja ng'ombe, habari katika ukurasa wa 4. Gofu ulilia uwanja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mosimane ataka makocha wazawa kuungwa mkono, habari katika ukurasa wa 20. Kisaka aliye na uzoefu wa kimataifa klabu za Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii za Sport. Nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.